Wangi oye! Asanteni sana. Mimi niko na furaha. Mzungu anasema, "I'm very happy today." Hello? I'm very happy today. Hata kama hujaenda shule, mzungu anarudi anasema, "Before you talk, think twice." I can speak broken English, but if you not understand me, pack and go. Hello? Asanteni sana. Nitarudia, niko na furaha. Mimi ni Nuru Maloba Okanga, wale viongozi ambao wamenitembelea kutoka sehemu sehemu mbalimbali, tukiongozwa na kijana yetu ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, Lawi kutoka kule Eldoret, amewaambia hapa, pamoja na Mheshimiwa George Wachiuri Wajackoyah. Sio ni furaha? Na mimi kama kijana yenu, kwa sababu hao viongozi wananipenda, na wanipendi kwa sababu Okanga ako na degree. Wanapenda Okanga kwa sababu anaposimama anapambanya ile ndume ambayo iko kwa kiti ya juu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Wabunge wameingiza mkia kwa ndani kwa ndani, lakini Okanga anasema atapambana na yeye. Kwa hiyo Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nakupenda kama mtoto wetu, na pia mimi nashukuru kwa kukaa na mimi na kunifundisha hii Kizungu ambayo ninaongea, kwa sababu next 2027 niko parliament, na kupitia Kizungu yako hiyo ndio itanisaidia parliament, kwa sababu Wajackoyah ako na digrii sita na bado anafanya digrii ingine ya saba. Sasa kama yeye miaka imeenda na mimi bado iko chini, Mheshimiwa Wajackoyah, nakuhakikishia hiyo kitabu nitaitafuna mpaka nikimbizane na wewe nipate hiyo digrii zako.
Na katika hii boma, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuleta diploma.
Sawa sawa. Na bari netinyungu tiatishe nyanga ino. Hello? Kwa hiyo mimi sitaenda kwa mambo mingi kwa sababu tunangojea Mheshimiwa PK Salasya, na Salasya anasema hapa akaape lukwe. Ati ambwerange shitanda, lano ngonekhasa ndibula bandu. Shikarikario? Lano mama wabana nyanga ino epa. Akhole shina? Khobiyisiya inzu. Lano imechi nyanga ino nzo khutira namba kobole. Lano khupambane kabisa. So, sende khupa defense. Mheshimiwa Wajackoyah, sekhupire mno kwa sababu nataka kwenda. Mimi kama Nuru Maloba Okanga nimekukaribisha katika hii Kherera Ward, na umefanya jambo la busara, kwa sababu watu wengi wanaendanga mahali pesa wanaenda kwa matajiri, lakini Mheshimiwa Wajackoyah, hii boma ukiangalia hii, naweza sema yule mtu ambaye amejaribu kusoma kwa hii boma, hako pengine na certificate ya form 4 peke yake, na ni mmoja peke yake hapa hapa kwa boma, lakini kwa nyumba yetu I'm standard 3 dropout. Standard 3 dropout. But niko na ujasiri, naongea na kama mtu mwenye niko na master. Na mimi huwa nasema katika nyumba ya Daudi, Mungu hakuangalia, Daudi hakuangaliwa na masomo yake. Wakati alikuwa msituni, mafuta haikutoka. Akaambiwa, Mungu akamwambia, "Kuna kengine kamebaki huko." Mimi nimeteseka, nimeng'ang'ana. Mheshimiwa Wajackoyah, nilikuwa napita na mboga nikienda kuuza, wananiambia, "Mwendazimu wa Nabatuwendo huyu anapita. Huyo ni mwendazimu wa Mangoto huyu anapita." Kumbe huyo mwendazimu ndio Mungu alikuwa anaweka kwa kiwanja kunoa. Ananoa, ananoa, ananoa. Sasa kisu imekuwa sharp. Na before nikaribishe Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nataka nishukuru baba yangu Suleiman Makete ambaye amekuwa hapa akiongea.
Kusema ukweli, Suleiman Makete angekuwa mchawi na yeye ndiye alinitahiri na akaenda na ngozi yangu, si angeharibu mali, eh? Si angeharibu mali. Lakini baba Suleimani na mama wale mama ambaye amepata mama yangu na Batobe na mama Sheni, wakati nilitahiriwa nikakuja mpaka hapa nikateseka kidogo, Suleimani akaniletea unga, nyama, nikakula. Na wakati nilipona, mkiuliza msichana wenu atawaambia huyo kijana sehemu zake ziko sawa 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 sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru Papa Suleimani. Angekuwa mtu wa kuniharibu angeniharibu, lakini kwa sababu alijua anatengeneza kijana yake, akatengeneza akaweka ngozi mahali palikuwa panastahili. Sijui kama alitupa kwa choo ama alikimbia chini ama mbwa ilikula. Mimi ile kitu najua inaitwa baba. My dear, welcome. Dakika moja Wajackoyah kuone, alafu nimkaribishe, alafu aongee kidogo, alafu aende. Sawa sawa.